Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, lakini kule kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana huko pia kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Mohamed. Kama ilivyo kawaida tunazungumza kuhusiana na masuala mbalimbali ya michezo, lakini leo hii tu tukazungumze na afisa habari wa klabu ya Singida Big Stars. Wako mjini wana takriban siku 5 hivi mpaka sasa. Wana mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Simba Sports hapo kesho majira saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa nini Singida Big Stars wamekuja Dar es Salaam mapema? Nini ambacho wanakiwinda? Lakini unaambiwa kwa Mkapa hatoki mtu. Wao wamejiandaaje na mchezo huo? Hussein Masanza tuko naye hapa, anatueleza kinaga ubaga nini ambacho pengine wamekuja nacho, surprise gani tutaishuhudia. Lakini je, kwa upande wa Bruno Gomez amekuwa akifunga mara kwa mara, lakini mpaka sasa ana idadi ya magoli 8 na yeye ni kiungo mkabaji. Pengine kuna cha tofauti kutoka kwake. Vipi kuhusiana na taarifa za Dario, nini ambacho kinaendelea mpaka sasa? Lakini amefanikiwa kutoa pia kocha bora, lakini pia na mchezaji bora akiwa ni Bruno, kocha bora akiwa ni Hans van der Pluijm, kocha mkuu wa kikosi cha Singida Big Stars. Mimi ni Zaina Mohamed, karibu. Hussein, habari yako?
Safi za vipi ese?
Safi mzima.
Habari za siku. Mara mwisho tulikutana Singida eh?
Salama, unawaka tu ndugu. Mara mwisho ilikuwa Singida.
Ulikula kuku wa kutosha?
Hivi nilikula kuku kweli?
Ulikula kuku?
Sema nilifurahi, mlisukarimu vizuri Singida. Tulifurahia kuwepo pale.
Safi sana, karibu tena.
Asante, nikukaribishe da bana.
Ah, nashukuru bwana. Mimi sasa hivi da nimekuwa mgeni maana mimi unajua nimekaa huku nimekulia huku, nimesomea huku, lakini sasa hivi da nakuja kama mgeni. Kwa hiyo ukinikaribisha inabidi nikaribie kweli kama mgeni. Asante sana.
Singida imekupoteza kidogo, imekupeleka mbali.
Singida imenibadilishia makazi sasa hivi. Sasa hivi nimekuwa ni mkazi kindakindaki. Yaani na sasa hivi ninavyoongea na wewe najifunza Kinyaturu. Kwa hiyo ukija tukikutana tena ndani ya miezi miwili mitatu hivi, Kinyaturu kitakuwa kinapanda cha.
Ushapanda. Lakini vipi, una bila shaka una enjoy kuwepo Singida?
Kabisa kabisa. Singida ni mji mzuri sana. Hali ya hewa nzuri, vyakula kule vizuri. Wana Singida wenyewe ni wakarimu, nadhani mnaona ukarimu wao mlikuwa mnakuja kule ya. Kwa hiyo ni sehemu nzuri sana ya kweli.
Hussein, tueleze nini ambacho hasa kimepelekea Singida Big Stars kuwasili Dar es Salaam siku ya Jumapili, na tunafahamu mechi ni kesho Ijumaa. Mmekuwa na muda mrefu sana hapa.
Kikubwa tumeangalia ratiba yetu ya, kwa sababu ukiangalia kwenye ratiba yetu ya ligi baada ya kumaliza mchezo wetu wa FA na tuliocheza kule dhidi ya Ruvu Shooting, tukawa hatuna ratiba nyingine tena hapa kati ya mchezo wowote. So tukaangalia mechi ambayo inafuata ilikuwa ni dhidi ya Simba ambayo ni kesho tarehe 3. So hatukuwa na sababu ya kuendelea kubaki Singida. Tunashukuru pia kwa sababu imetupa nafasi nzuri ya kupata muda wa kujiandaa, kufika mapema hapa na hali ya hewa pia. Unajua Singida baridi, baridi hapa Dar es Salaam ni joto. Tumefanya usajili wa wachezaji ambao bado hawajazoea hali ya hewa namna hii. Kwa hiyo moja ya sababu kwanza ni kuzoea hali ya hewa, lakini pia kupata muda wa kutosha wa kuweza kujiandaa. Mechi ya Simba ni mechi kubwa. Unakuja kukutana na Simba mnyama, unataka kumuinda mnyama lazima porini ule na timing ya kutosha. Huwezi kuingia kienyeji yenyeji. So tumekuja kupata muda wa kutosha kuweza kuwinda na tujue chaka lake liko wapi, tukawinde na tuweze kumchinja.
Masanza, kama mmekuja na jambo hivi.
Kusema kweli ni mechi ambayo tunaitaka na hiyo ni hata ukifika kambini sasa hivi morali ya wachezaji iko juu sana na dhamira ipo juu sana kwa sababu ni mechi muhimu. Ukiangalia mechi yetu ya mwisho na Simba tulicheza nao nyumbani Singida na matokeo yakaenda sare 1-1, na hiyo pia ikapelekea, nimemsikia ndugu yangu Ahmed Ally juzi alisema hii itakuwa ni mechi ya kisasi, na hata kampeni yao wanasema walipataje sare. Kwa hiyo unaweza ukaona ugumu wa mechi si kwetu tu, hata kwao wanaitaka sana wenzetu hii mechi. Kwa bahati nzuri kwao wako nyumbani na sisi tunakuja ugenini. Kwa lazima tuje kwa tahadhari zote. Tutacheza mchezo kwa umakini sana na kwa tahadhari kubwa, huku tukiwaheshimu, tukijua kabisa tupo ugenini na ni lazima tupambane ya. So, ni mchezo mzuri kwa ujumla. Simba ni timu bora sana, lakini pia na sisi tuna kikosi kizuri ambacho kinaweza kushindana na kutupatia matokeo yote alama 3.
Unadhani kuwahi mapema kuja kama hivyo ambavyo umesema kwamba ukitaka kumuinda mnyama lazima ujue chaka la kuingilia, kuweza kuleta manufaa kwenye timu ya Singida Big Stars kama hivyo tulishuhudia mkifanya mazoezi katika uwanja wa Uhuru, lakini bila shaka leo mtamaliza mazoezi ya mwisho.
Yes, leo tutafanya mazoezi ya mwisho jioni kwa ajili ya wanaita feel ile situation kwamba wachezaji wajue uwanja watakwenda kuchezea kesho. Kwa hiyo tutayafanya na Na kiukweli tunashukuru kwanza kwa tulifanya maamuzi ya kuja mapema Dar es Salaam. Tumeshazoea hali ya hewa hapa tayari, ukiwa na wachezaji sasa hivi wameshaizoea. Tumepata muda wa kutosha kufanya mazoezi, kujiandaa bila pressure, kwa sababu unajua unapokuja siku mbili kabla au siku moja kabla kwa mechi ya aina hii ambayo ina kwanza ni mechi pekee ambayo ina msisimko mkubwa. Lazima uje mapema. Ukija ukichelewa siku moja siku mbili kunakuwa na ile tension, hata wachezaji wenyewe wanafanya mazoezi kwa pressure. Lakini tumepata muda wa kutosha, tumepanga ratiba yetu vizuri ya mazoezi. Wachezaji wanafanya mazoezi wakiwa wamerelax, hawana ile pressure, ile sasa mafunzo ya mwalimu yanayoingia vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa maandalizi mpaka sasa hivi kwa zaidi ya 99% maandalizi yamekamilika. Nadhani leo kitaenda kukamilisha 1% iliyobaki, lakini pia na kuwaweka sawa wachezaji kisaikolojia, na inshallah panapo majaliwa kesho tutaenda kuonesha kile ambacho tumekuwa tukijiandaa nacho.
Hali ya kikosi ni shwari mpaka sasa.
Jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu kusema ukweli, na tunaombea twende hivi mpaka mwisho. Kikosi chote wachezaji ambao tumekuja nao, tumekuja na jumla ya wachezaji 23, yes, ambao wameambatana na benchi la ufundi na baadhi ya viongozi. Kwa hiyo kwa upande wa wachezaji mpaka sasa hivi hakuna ambaye amepata tatizo lolote akiwa mazoezini au hata dharura yoyote ambayo itasababisha ashindwe kucheza mchezo. Tunaomba Mungu twende hivi hivi mpaka kesho, mpaka leo tunapoenda kumalizia mazoezi ya mwisho na mpaka kesho siku ya mchezo. Lakini kwa bahati mbaya sana tutaenda kumkosa Deus Kaseke. Yes, Deus Kaseke tutamkosa kwa sababu ya anatumikia adhabu. Alifungiwa michezo mitatu tayari ameshatumikia adhabu ya mchezo mmoja ule wa FA. Lakini leo kesho atakosa mechi dhidi ya Simba na atakosa mechi dhidi ya AF. Yes, lakini pia Yasini ana majeraha ya muda mrefu kidogo na anaendelea kurecover taratibu, kwa hiyo naye hayupo kwenye kikosi. Na mwingine ni kipa wetu namba 2 Abubakar Komein ambaye alipata changamoto tulivyokuwa Zanzibar kule Mapinduzi, mguu wake kidogo ulileta hitilafu, kwa hiyo naye anaendelea na matibabu, tutamkosa. Kwa hiyo hawa ni wachezaji ambao tunaenda kuwakosa, lakini kwa asilimia kubwa kikosi kizima kiko kambini, kipo tayari, wakina Francis Kazadi
Acha bana. Unamkumbushia fans Kazadi.
kina Francis Kazadi wako vizuri kabisa. Mimi hapa nakuja kuongea na wewe, nimeachana nao hapo, wanaenda kupata chakula cha mchana safi kabisa. Kina Bruno Gomez, Bruno Gomez yuko safi kabisa, tena ametoka amenyoa leo vizuri kabisa, yani amejiweka vizuri ya, kwa hiyo ameenda kutengeneza mudi yake vizuri, yuko safi kabisa.
Wa Azam. Ameenda kujiandaa.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kikosi kina utulivu, morali iko ya kutosha, hamasa iko vizuri, saikolojia ya wachezaji iko sawa. Kwa hiyo kwa upande wa maandalizi kama timu tumejiandaa vya kutosha kwa ajili ya mechi ya kesho.
Ni mechi ya kisasi kwenu nyie pia, na wao wanasema kwamba mtasema sare mlipataje?
No, sisi hatuendi na falsafa hiyo. Tunafahamu umuhimu wa hii mechi kushinda, na Ahmed anaongea sana bana. Wewe anaongea sana kwa sababu huwezi kuita mechi ya kisasi wakati tayari tulitoka sare.
Ahmed?
Kisasi kinatoka wapi? Kwa hiyo manake wanaona kama hawakustahili kupata ile sare, si ndio? Waliona kama walistahili kushinda. Sasa sisi tutawaheshimu, na kwa bahati nzuri au bahati mbaya sana, afisa habari hachezi mpira wala msemaji. Msemaji hachezi mpira. Ahmed hatakuwepo uwanjani wakati timu inacheza.
Nyie mtakuwa jukwani.
Wote tutoka jukwani huko tunagonga tu kahawa kule juu na visambusa. Lakini wanaume wanaenda uwanjani pale wanajua shughuli itakavyokuwa. Itakuwa ni mechi, haitakuwa mechi rahisi, si kwetu hata kwa wapinzani wetu Simba, haitakuwa mechi rahisi hata kidogo. Bora wachezaji mmoja mmoja kwa upande wa Simba, lakini kwetu kwa ni mchezo ambao kwa mgumu, na tunaamini dakika 90 zitatoa majibu mazuri.
Wao wanaamini kwamba kwa Mkapa ni sehemu ambapo mbele ya Simba hatoki mtu. Wanafanyaga vitu vizuri, wanafanyaga yale ambayo hayatarajiwi yakatarajika kwa Mkapa. Lakini tumeshuhudia mara kadhaa wakipata ushindi katika uwanja ule.
Kwa Mkapa hatoki mtu ni slogan ambayo wameitumia, wamekuwa wakitamba hivyo kila siku, lakini sisi hatujawahi kucheza na Simba kwa Mkapa.
Yes.
Hatujawahi kabisa. Hii ni mara ya kwanza tunaenda kucheza nao kwa Mkapa. Sasa tutaenda kuangalia na kuona je, kweli kwa Mkapa hatoki mtu? Ili jibu tutalipata kesho. Kwa hiyo tuone tu, tuombe Mungu tuende vizuri kesho, tukiwa na morali hii hii ambayo tuko nayo, tuende tukatafuta hilo jibu la kweli kwa Mkapa hatoki mtu.
Kama vile Big Star na jambo lenu msimu huu tangu mpande ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Kikubwa ni mipango ambayo tulijiwekea tangu tunaanza ligi na hii tulianza tangu tukiwa championship. Tulikuwa na mkakati mzuri sana, na ndio maana umeona hata championship tulimaliza kwa alama za juu sana. Tukaingia ligi kuu, na ligi kuu tumekuja na mpango mzuri zaidi kwa sababu tulijiwekea malengo ya kuhakikisha tunamaliza katika Big Four. Ukiangalia msimamo wa ligi sasa hivi umekaa hivyo, tupo nafasi ya 4, lakini nafasi ya 4 ambayo tayari tumeshafungana point na Azam.
So tukipata matokeo mazuri kwenye mechi yetu ya kesho dhidi ya Simba, maana yake itatupandisha juu, tutakuwa kwenye nafasi ya tatu. Tunaishi ndani ya malengo yetu mpaka sasa, tunaamini tutaenda hivi mpaka mwisho, na hatukuyaweka tu hivyo, na ilikuwa ni mkakati kabisa, ni malengo ya kimkakati kwa sababu focus yetu kubwa ni michuano ya kimataifa. Tunaamini tukimaliza katika nafasi hizo za juu tutapata fursa ya kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Hata usajili wetu ambao tunaufanya, unavyoona haya material haya ambayo tunayakusanya sasa hivi haya material ni kwa ajili ya michuano ya kimataifa, ili tukienda kushiriki tusiende kinyonge, tuende na timu ambayo inaweza kushindana kweli. So tuombeane dua kadri ambavyo tunapanga mambo yaende hivyo hivyo.